Wakana taun aghlabu al-asqami alayhim, na ulikuwa ule ugonjwa wa taun, ule ugonjwa wa taun ni wenye kuvuma sana juu yao. Wakana taun aghlabu al-asqami alayhim, ulikuwa ni ugonjwa wenye kuvuma sana juu yao. Wakanu yakhafuna minhu al-aduwi, na walikuwa wanaogopa kutoka kwake, wale maadui wanaogopa sana. Fatafaraqu an Ibrahim khawfan minha, wakatawanyika wao kuepukana na Ibrahim hali ya kuogopea hilo. Faharabu ila idihim, wakakimbia kwenda kwenye idi yao. Tumeelewana vizuri? Watarakuhu fi baiti lasnam, wakamwacha Ibrahim katika ile nyumba iliyo na masanamu, na yale masanamu yalikuwa 72. Umeelewana? Waona wengi kweli kweli hao, waungu 72 walikuwa. Tuelewana? Kwa hiyo akawaambia mimi ni mgonjwa. Basi wakaondoka wakaenda zao huko. Umeelewana? Fara ila alihatihim, Nabiullahi Ibrahim akanyata kwenda kwenye waola wao. Faragha mala, sawa, fi khufyati, akanyata kwenda kwenye wale waola wao. Wahiya alasnamu wa indaha taam, nao ni yale masanamu na mbele zao kulikuwa na chakula. Umeelewana? Wakanyata, akanyata Nabiullahi Ibrahim kwenda kwao. Wakana 72 sana, walikuwa masanamu 72. Baadhuha min hijri, sawa, min hajari, sawa, baadhi yake yalikuwa ya mawe. Baadhuha min hajari, baadhi yake au baadhi yao yalikuwa ya mawe. Wa baadhuha min khashab, na baadhi yao yalikuwa ya mbao. Wa baadhuha min dhahabi, na baadhi yao yalikuwa ya dhahabu. Wa baadhuha min fidda, na mengine yalikuwa ya fedha. Wa baadhuha min nuhas, na mengine yalikuwa ya shaba. Hayo. Wa baadhuha min hadid, na mengine yalikuwa ya chuma. Wa baadhuha min risasi, na mengine yalikuwa ya risasi. Hayo masanamu ya sawa jamani, tuelewana. Wewe umepata bahati bwana kupata nafasi ukaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walijahilika, walikuwa wajinga, umeelewana? Na mpaka leo wapo watu wanaoabudu vitu vya ajabu, wapo wanaoabudu mizimu, wapo. Lakini pia kuna watu waabudu watu pia wapo. Bila ya mtu huyo mimi siwezi kufanikiwa, wapo hapo. Umeelewana? Na kuna wale bila ya mimi wewe huwezi kuwa, wapo pia. Umeelewana? Si mashia kama wapo pia wapo. Bila ya mimi wewe ungekuwa hapo. Wewe bila ya mimi wewe bila ya mimi wewe nani? Umeelewana vizuri? Man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Umeelewana? Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sawa jamani, kwani bahati kubwa. Wakana kabiruha, na lilikuwa lile kubwa lao katika yale masanamu, min dhahabi, ni la dhahabu, mukallala biljawahir, lenye kupakwa wanja, sawa, wajohari, mukallala biljawahir, lenye kupakwa wanja kwa johari, lina wanja. Umeelewana? Sanamu limetiwa wanja. Wakana fi ainaihi yaqutatani, na lilikuwa katika macho yake kulikuwa na yakuti mbili, Sawa, tatakidani nuran, sawa, yenye kutoa nuru, manake zile yakuti mbili zile zenye kutoa nuru, Zile yakuti mbili zatoa nuru, zatoa mwanga kwenye yale macho yalile sanamu kubwa lililokuwa limetiwa wanja. Umeelewa? Ukifika hapo mwenyewe waungama, chakula kipo, kula halibezi. Umeelewana kule? Kwa hiyo faradha ila alihatihim, akanyata Nabiullahi Ibrahim kwenda kwenye wale waola wao, wahiya alasnam, nao ni wale masanamu, wa indaha taam, na mbele zao kulikuwa na chakula. Faqala, akasema Nabiullahi Ibrahim istihzaan bihim, hali ya kuwacheza shere wao, ala taakulun, je nyinyi hamli? Manake mbona hamli? Chakula kiko hapa, mbona hamli? Falam yantiqu, hawakusema lolote. Faqala, akawarudia tena kuwaambia, ma lakum la tantiqun, mbona hamsemi? Mbona hamsemi? Sasa tumeelewana, chakula mnacho, mbona hamli? Na mbona hamsemi? Mmekaa kimya, sanamu halisemi. Umeelewana? Lakini ni ujahili ambao umewatapakaa wao. Umeelewana? Faradha alaihim darban bilyamin, basi yeye akawanyatia wao kuwapiga kwa nguvu. Faradha alaihim, basi yeye Nabiullahi Ibrahim akawanyatia wao darban bilyamin, kuwapiga kwa nguvu. Sawa. Basi fabalagha qaumahu mimma raa, akawafikishia jamaa zake, sawa, yule ambaye alimuona Nabiullahi Ibrahim, kafikisha habari kwa wale wenye masanamu yao. Maanake walipokuja walitatizika, nani kayavunja? Maanake wao walipokuja wakakuta masanamu yote yako chini, alafu ile shoka kabebeshwa yule mkubwa wa wanja yule, amewekewa shoka. Umeelewana? Haya jamani, vipi? Mbona masanamu yote waola wako chini, alafu huyu bwana ana shoka begani? Basi anatokea mtu mmoja akawaambia, bwana, nilimuona hapa Ibrahimu akipita na shoka kwenda huko, bila shaka atakuwa yeye ndiye aliyefanya mambo haya. Kenda akachukuliwa Ibrahimu, twende. Haya, aliyekutuma uwavunje waola wetu nani? Akawaambia, jamani, mwanishangaza hawa waungu wadogodogo, yawezekana walimuudhi huyu Mungu mkubwa. Umeelewana? Walimuudhi kwa sababu aliyeshikwa na kidhibiti sio mwizi. Kwani shoka mmemkuta nayo nani? Hai, shoka mmemkuta nayo nani? Atumemkuta nayo huyu bwana aliyekuwa kwa wanja. Sasa muulizeni kama asema wao, wamwambia wewe ndio unasema. Sasa vipi mwabudu vitu ambavyo havisemi? Umeelewa? Hiyo ndio hali ilivyokuwa. Kisa chake kimeelezwa hapo nyuma sana katika Suratul Anbiya, sio? Tumeelewana jamani? Faragha alaihim darban bilyamin, basi yeye Nabiullahi Ibrahim akawanyatia wao kuwapiga kwa nguvu, waliwapiga kwelikweli. Faaqbalu ilaihi yazifun, wakamwelekea yeye Wakiharakisha kwenda. Faaqbalu ilaihi, wakamwelekea yeye Nabiullahi Ibrahim, yazifun, wakiharakisha kwenda, maanake wenda haraka haraka. Wakamwambia, nahnu naabuduha, sisi tunayaabudu haya, wa anta taksiruha, alafu wewe umeyavunja. Si wenyewe twayaabudu, alafu wewe umeyavunja. Maana ujinga bwana kitu kibaya sana, umeelewana? Ujinga kitu kibaya, kitu ambacho hakikunufaishi chochote. Wakiabudu tena wenda wakuwaungama hao watu wao, na watu wana mafimbo majumbani mwao hayana maana yote. Mwezi ukitoka atia unga hapa, maneno chungu nzima hata asema maneno chungu nzima tu. Wewe ndio wewe umelinda mwezi mzima, chakula chako chakula cha nani bwana, kama si ujahili uliokuwa nao? Wapo watu hao washirikina hao wapo mpaka leo wapo. Umeelewana? Wapo mambo yakiwa magumu tu unakwenda. Qala lahu, akasema kuambia wao, mubihan, kwa kuwakejeli tu, ataabuduna ma tanhitun, hivi nyinyi mnaabudu vile ambavyo nyinyi mmevichonga. Ataabuduna ma tanhitun, hivi mnaviabudu vile ambavyo nyinyi mmevichonga. Mina hijarati wa ghairiha asnama, miongoni mwa mawe na yasiyokuwa mawe. Asnama, hali ya kuwa masanamu hayaabudu haya, si mmevichonga wenyewe hivi. Wallahu khalaqa